Mainoo hana hiyo faida, and that being the case, anakuwa sio comfortable kumwanzisha yeye kwenye first phase, inabidi walau umsogeze juu kwenye second phase. Ndio maana uliona kwa mfano kwenye game za kirafiki, kwenye hizi game za Summer Series, actually specifically game dhidi ya, I think it was West Ham, yeye alikuwa anatumika kwenye mstari wa pili wa pivot pamoja na Bruno pamoja na Cunha kama watu ambao sasa yeye na Cunha wanasimama kwenye half spaces, Bruno kwenye central channel, wanapokea mipira kutoka kwa pivot ya kwanza, center back pamoja na kiungo Manu Ugarte, alafu wao ndio wanakuwa na jukumu la kuiondoa timu kwenda kwenye eneo la juu. Na katika hilo eneo it's more, unajua inakuwa na better freedom kwa Mainoo kwa sababu sio eneo ambalo like yani ni riski sana, ni eneo la kwanza na nini, yuko kwenye eneo ambalo kidogo ana freedom, yuko na watu watatu pembeni yake ambao wanamruhusu kuturn na kuweza kuhama, lakini pia mind you kuna passing angle ya wingbacks ambao wako karibu naye pia ambao wanaweza kumsababisha akapokea na akaweza kuondoka nao kwa haraka. Kwa hiyo ukimtumia kwenye first phase, yeye akawa ndo pivot, yeye ndo akawa kiungo, yeye ndo kiungo akawa ambaye unamtegemea na maybe center back wako, let's say Matthijs de Ligt ama of course Matthijs de Ligt waweze kuhama kuihamisha timu.
Kuna riski yake kubwa.
It's a big risk. Uko na watu wawili ambao mmoja hayuko comfortable kwenye mguu kwa maana ya De Ligt kuweza kucontrol situations, kupress resist kama hivyo. Uko na Mainoo ambaye you are not sure pia kama atadeliver akiwa pressed. Kwa hiyo it's a bit of a situation ambayo ni ngumu sana, to be honest. Ndio maana unaona sasa katika mazingira kama hayo unajaribu kuweka picture ya mtu kama Baleba ambaye is absolutely fire inapokuja swala la vitu kama hivyo. Sasa ambacho unakitaja kama udhaifu wa Mainoo ni positive kwa Baleba, ambacho unakitaja kama udhaifu sijui kwa Manu Ugarte ni positive kwa Baleba, ambacho unakitaja kama udhaifu kwa Casemiro ni positive kwa Baleba.
Baleba anavyoimbwa.
He's a complete package. Ana kasi, frame yake ni kubwa, press resistant, ni fantastic kwenye long passes, ni dribbler. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akaamua achukue mpira from first phase akauhamisha mpaka sijui coast to coast. He's a complete package. So that is the biggest problem kwa Man United kwa sasa, even though tumempata Sesko, tumeongeza magoli, but we need a midfielder, mtu ambaye ni athletic, yeah, mtu ambaye ni athletic ambaye atakuja you are happy kama ambavyo shabiki wa PSG anakaa anamwangalia Vitinha, yuko happy timu yake inahama from first phase to the final phase ya mashambulizi, lakini pia the same case kwa Rodri na City, Rice na Arsenal and vitu kama hivyo.
Bado kwenye midfield kuna changamoto.
So yeah, we need a new midfielder and specifically we need Baleba kaka.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo kwa technically kwa changamoto yetu ni kwamba viungo wote tulionao iwe ni Ugarte, Mainoo, Casemiro, ni kwamba hatuna profile. Kwa mujibu wako ni kwamba hatuna profile ya mtu ambaye atafiti vizuri kwenye aina ya system ambayo Ruben Amorim anataka kucheza. Okay, kwa Mainoo umesema kwamba anaweza kafaa, lakini changamoto ni kwamba mwili wake na nguvu na nini inakuwa ni riski kwake, hawezi kufanya hivyo. Na ukasema kwamba option nzuri hapa ambayo inaonekana iko sokoni, ambayo sio sokoni lakini anatajwa sana kama anaweza kafaa ni Carlos Baleba, ambaye juzi tumepata taarifa nzuri kwamba Manchester wapo kwenye deal la Carlos Baleba, ambayo of course tunajua itakuwa deal rahisi. Brighton wanasema wanataka si 120 si 180, yani ni hela fulani ambayo ni ya kidwanzi, lakini wanaamini kwamba okay, ikiwa mchezaji mwenyewe ataamua kwenda kwenye klabu ya Manchester, anaweza akapush uhamisho na kidogo ikawa kuna nafasi ya kunegotiate angalau kushusha hiyo offer na kuweza kumchukua. Lakini assuming kwamba deal la Baleba halijafanikiwa, kwa sababu manake kama Manchester wameamua kwenda kwa deal la Baleba na imewekwa kwenye mitandao yote, kila mtu anajua kwamba Manchester wanataka Baleba, manake unawaambia ulimwengu kwamba kuna shida kwenye midfield, unawaambia ulimwengu kwamba Ruben Amorim hajaridhika na midfield alionayo, obvious. Yani manake kila mtu sasa hivi anajua kwamba Manchester wana shida ya midfield na Ruben Amorim hajaridhika na midfield, na ndio maana ameenda kutafuta mtu kama Baleba. Kwa hiyo manake ni kwamba ikiwa tumekosa deal la Baleba limefeli, obvious hiyo itakuwa ni weakness kwa club, itakuwa ni weakness kwa Ineos, itakuwa ni weakness kwa jinsi ambavyo Ruben Amorim atakuwa hajapewa support ambayo inafaa. Lakini I believe kama club inaendeshwa vizuri, I believe wanapaswa kuwa na Baleba kama option 1, lakini lazima wawe na option B na option C, kwamba ikitokea Baleba amefeli, where do you go after that? Kwa maoni yako, assuming kwamba tumemkosa Baleba, do you see any other midfield around ambaye anaweza kufanya kazi hii ambayo unafikiri inaweza ikafaa? Naona watu wote, mashabiki wote tunaongelea Baleba tu, yani tunawaza Baleba tu, lakini it's possible unaweza tukamkosa.
Acha unajua
Where do we go?
Nafikiri with Baleba ni actually haitakuwa blow kama tutamkosa yeye, but it's the same case kama ambavyo ilivyokuwa kwa Mbeumo na Cunha. Kuna wachezaji wazuri sana hapo nje ambao wanaweza kuja kusaidia kutupa hiyo profile ya aina ya kiungo ambaye anamhitaji Ruben Amorim kwa ajili ya kucontrol mchezo. Wako wengi sana. Angelo Stiller from VfB Stuttgart is a fantastic midfielder. Lucien Agoumé from nafikiri ni mchezaji wa Inter kwa mkopo Sevilla kama nakumbuka vizuri. Umeona? So you have players profiles huko nje ambazo unaweza ukazisajili kuja kufanya kazi na wewe and they are perfect players, but nafikiri it's the case of kama ambavyo imekuwa kwa Cunha na Mbeumo. You need somebody ambaye ana Premier League experience, mtu ambaye anakuja abruptly ana adapt kwenye system. Ndio maana unaangalia game zetu za kirafiki za Summer Series, hausikii watu wanalalamika about Cunha ama about Mbeumo kwa sababu wamekuja wameingia direct kwenye system, they are comfortable, wako ready na ile pressure ya Premier League, so we are fine. Kwa hiyo Baleba nafikiri anapata kipaumbele kwa sababu hiyo, though I know pia hata kama ikitokea tukashindwa kumsaini Baleba, nadhani we will sign another midfielder wa profile yake, maybe Agoumé ama somebody else, maybe Angelo Stiller, lakini lazima tutasajili midfielder, though itakuwa ni riski kwa sababu you are asking a lot, umeona? Yani imagine ni kwa muda gani imemchukua Declan Rice kuweza kuperform Arsenal kwa sababu ametokea West Ham kwenye Premier League. Imagine imemchukua muda gani Caicedo kuperform Chelsea kwa sababu ametokea Brighton kwenye Premier League. So it makes more sense kuweza kuwa na mtu ambaye ni Premier League proven kuliko kwenda kujaribu na mtu ambaye hajacheza kwenye Premier League. Maanake kwa mfano tulikuwa tunazungumzia hapa intensity ya Premier League na physicality yake kuweza unajua sometimes inawezekana ikawa problematic kwa mchezaji kuweza kuperform, na that is the case. Kwa mfano ukiwa unaangalia Angelo Stiller is the best midfielder kwangu mimi, kwa maoni yangu kwa sasa kwenye Bundesliga, midfielder wa chini. Lakini kwa maoni hayo hayo pia jaribu kuitazama Bundesliga na kasi yake jinsi ilivyo. Ni ligi ambayo inakuachia uhuru mtu kureceive, unapata space ya kugeuka mara tatu mara nne, too many touches before you decide to switch play, kuhama kwenda kwenye eneo jingine.
Kile ambacho utakipata kwa Premier League, watu wako aggressive sana.
Lakini that is not the case. That is the case. Katika Premier League ukija unakuta unakuwa, imagine unakuwa pressed na Benjamin Sesko, imagine unakuwa pressed labda na Darwin Nunez, unakuwa pressed na Erling Braut Haaland, unakuwa pressed labda na Victor Gyökeres ama Alexander Isak, unajua, ama sijui Chris Wood. Ni ma forward ambao wana maframe makubwa, they are very aggressive. Sasa ukiwa na kiungo ambaye anahitaji kufikiria mara mbili kabla ya kuondoka, it's problematic. Na ndio maana kama unakumbuka ndio maana anasema Manu Ugarte, Mainoo, Casemiro pia they are not bad midfielders. It's just ni Premier League ina expose somehow, kasi zao zinashindikana kuadapt mchezo, kwa maana ya kwamba kama uliangalia performance zetu msimu Europa League utagundua kwamba walikuwa wanakuwa comfortable zaidi kwa sababu kwenye Europa League ile pressure, zile counter movement hazifanyiki kwa kasi na ubora mkubwa kama ambavyo zinafanyika kwenye the same scenario. Ukija kwenye kesi ya La Liga, mtu kama Agoumé naye kesi yake iko hivyo hivyo, anacheza kwenye ligi ambayo kidogo it's not that unajua haivyo ilivyo.
Oh, mgeni wangu amekimbia na kapata changamoto ya network. Guys, mgeni wangu amekimbia kapata changamoto ya network nafikiri.
Kwa hiyo guys, nilikuwa na mgeni hapa anaitwa Agostine Malusu ambaye alikuwa anatupa mambo mbalimbali. Anarudi of course, alikuwa anatuambia kiuchambuzi, kiufundi changamoto ya klabu hasa ni nini hasa, na naona hapa amerudi. Changamoto yake nafikiri ilikuwa ni network, maybe kuna simu iliingia. Amerudi tena. Pole sana mzee, naona ni network au simu iliingia ikaleta mushkil.
Shemeji yenu kaka, shemeji yenu unaona alikuwa anapiga kidogo.
Sawa, pole sana mzee wangu. Lakini angalau si umemsoti lakini.
Yeah, tumekubaliana baadaye kidogo tuweke vitu sawa. Naona ni masuala ya nane nane. So
Haina noma. Sawa, tuendelee basi hapo. Ulikuwa unaongelea kuhusu kwamba kwenye game za Europa League tulikuwa tunafanya bora kwa sababu hatuna ile counter resistance ambayo tunaipata kwenye Premier League.
Yeah, that is the case, bro. Kwa hivyo huo ndo uhalisia, na in my opinion we can go German tena kuweza kumpata Angel Ustia na fantastic sign. We can go to Spain and get Lucien Agoumé. Unajua, we can go sijui to France na kuweza kumpata maybe Waire, I mean Zaire Emery. Nimeona pia ni mtu ambaye tunaweza potential tukamtarget, but it's a big risk, bro.
Emery unamtoaje pale? Sidhani kama ni rahisi sana.
Yule unajua hapati nafasi PSG, hapati nafasi mid three ambayo ni favorite kwa Luis Enrique ni Vitinha, Joao Neves pamoja na Fabian Ruiz.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo Zaire Emery hapati nafasi, na this is a player ambaye atatamani kucheza kombe la dunia mwaka 2026 akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa. So another season of him getting few minutes pale PSG, sidhani kama ata accept. Kwa hiyo if you go there alafu unamwambia, "Come on, this is Manchester United we are talking about." Wamemsajili Mbeumo, wamemsajili Cunha, wamemsajili Sesko, you have mtu kama Leny Yoro pale kijana, you have sijui Ruben Amorim, tuna Carrington mpya tumeboresha. Unajua there's too much positivity. Kuna project ya kiwanja kipya kinakuja pale, wewe una miaka sasa hivi sijui below 25, by the time unafikisha miaka 30 tunazindua kiwanja kipya, you can be an icon kwenye ule uwanja wa watu 100,000.